Ukifanya hivyo utakometisha ile kinoma noma. E bana, unafahamu ya kwamba siku ya leo msanii Tommy Flavour Young King ama Scorpion kutokea pale Kings Music ameachia video yake mpya inayofahamika kama Jah Jah, moja ya ngoma ambayo Tommy Flavour mwandani amemshirikisha bosi wake mtu mzima Official Alikiba. Hii inakuwa ni ngoma ya pili kwa mtu mzima Tommy Flavour Young King akimshirikisha mtu mzima Official Alikiba. Kama utakumbuka, ngoma ya kwanza ambayo iliwakutanisha wawili hawa ilikuwa ni ngoma ya Umukwano. Hii ni ngoma ya Tommy Flavour Young King, ambapo mwandani alimpa shavu mtu mzima Official Alikiba, na ngoma hiyo ilikuwa ni hit song mpaka this time ninavyokuambia, ngoma hiyo imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 4 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya mwaka mmoja. So kwa wale mashabiki wote wa Tommy Flavour Young King ama Scorpion kutoka pale Kings Music, wai mapema ukaitazame video ya ngoma hiyo, kama nilivyokuambia tayari imeshatoka na video ni kali, sio kitoto, ni bonge moja la ngoma ambalo of course ukisikiliza lazima utapata ujumbe. Kama unavyofahamu Tommy ni fundi sana katika swala nzima la uandishi, lakini pia ni mkali katika swala nzima la uimbaji. Na ukimzungumzia Alikiba, tunamzungumzia msanii ambaye ameshafanya makubwa mengi kwenye muziki wetu kutokea hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Unamzungumzia msanii ambaye ameshashinda tuzo nyingi za kimataifa, so ni msanii ambaye bila shaka hakuna ambaye haufahamu uwezo wake. So kwa wewe shabiki ambaye kama bado hujaitazama video ngoma hiyo, wai mapema uende pale katika YouTube channel ya mtu mzima Tommy ukaitazame video ya ngoma hiyo. Lakini pia kama unavyofahamu, ngoma hii ya Jah Jah ni miongoni mwa ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu yake mpya ya mtu mzima Tommy Flavour Young King ambayo very soon itaanza kuingia sokoni. So ngoma ya Jah Jah ni ngoma ambayo ipo kwenye album mpya ya mtu mzima Tommy Flavour kutokea pale Kings Music. Na kama walivyotuambia before ni kwamba Kings tayari wameshatoa taarifa kupitia official page yao ya Insta ya kwamba albamu hiyo ya Heir to the Throne tayari imesha kamilika. Sasa baada ya Tommy Flavour Young King kurelease video ya Jah Jah, bana, mtu mzima DC wa Insta maarufu kama Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wametokewa kuvutiwa ama kuikubali ngoma hii ya Jah Jah. So Mwijaku kupitia akaunti yake ya Insta, sehemu ya Insta story yake, ameweka wazi ya kwamba miongoni mwa ngoma ambazo zimeachiwa kwa mwaka huu wa 2021, lakini pia amezikubali kwa asilimia nyingi, ni pamoja na ngoma ya Jah Jah ya Tommy Flavour aliyomshirikisha Alikiba. So DC wa Insta anakiri ya kwamba ngoma ni kali na ameikubali sana. Sijui shabiki ambaye umekuwa ukimfuatilia msanii Tommy Flavour, lakini pia ukifuatilia mziki wa Tommy Flavour, unazungumzia vipi kuhusu ngoma hii ya Jah Jah? Kwako ni ngoma kali ama ni ngoma ya kawaida? Kwa upande wa DC wa Insta anadhihirisha kwamba ngoma ni kali, tungo ambazo zimetumika humo ndani ni tungo kali, lakini pia ni mziki mzuri. Unafahamu ya kwamba DC wa Insta ni miongoni mwa watu ambao siku zote wamekuwa wakiweka wazi ya kwamba yeye ataendelea kusapoti mziki mzuri bila kuchagua timu yoyote. So mara kadhaa amekuwa akiwaponda wasanii kadha kadha kutokea kama lebo ya Wasafi Classic Baby, I mean WCB Wasafi, akidai ya kwamba hawaimbi mziki mzuri. So yeye ataendelea kusupport wasanii ambao wamekuwa wakiandika tungo kali na wakiimba mziki mzuri. So yeye kwa upande wa Tommy Flavour amemnyoshia mikono akikiri ya kwamba ngoma ni kali, na ukizingatia ngoma hii ya Jah Jah ni ngoma ambayo humo ndani ina ujumbe mkubwa kwenda kwa Muumba, lakini pia ni ngoma ambayo ni ya kumshukuru Mungu. So naamini kabisa katika maisha yako huwezi ukakosa kitu ambacho Mungu amekufanyia na ukaweza kumshukuru. So kwa Tommy Flavour amechukua time ya kumshukuru Mungu kupitia ngoma hii ya Jah Jah ambayo ni miongoni mwa ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu yake mpya inayotarajiwa kutoka hivi karibuni inayofahamika kama Heir to the Throne. So DC ameappreciate kile ambacho Tommy amekifanya humo ndani. Na kitu kingine ambacho wewe hujui ni kwamba DC wa Insta ni miongoni mwa mwanaharakati, lakini pia mwandishi wa habari ambaye amekuwa akisapoti kazi za vijana wengi. So Mwijaku ni mtu ambaye amekuwa akisapoti lebo zote isipokuwa maybe pale Usafini. Tumeona ngoma za wasanii kutokea pale Kondegang akiziposti kupitia akaunti yake maalum ya Insta, lakini pia ngoma kutoka pale Kings Music amekuwa akizisapoti kwa 100%. So ni mshikaji ambaye kiukweli amekuwa na support ya nguvu kwa wasanii wachanga, lakini pia wasanii wakubwa. Kwa upande wa DC amempa tag Tommy akiamini ya kwamba ngoma hii itafanya poa ile kinoma noma. Na kiukweli kama nilivyokuambia, video yake ni mpya kabisa, ndo imetoka. So hata wewe kama utakuwa bado hujaitazama na kusisitiza tena, uende pale ukaitazame, ukaangalie kile ambacho kimefanyika humo ndani, ukaangalie unyama wa director ambaye amehusika humo ndani, ukaangalie kile ambacho director amekitengeneza ndani ya ngoma hii ya Jah Jah. Lakini pia ukaangalia zile ambavyo dressing code zimehusika humo ndani, ukaangalia zile ambavyo Tommy amepita na ngoma hiyo, lakini pia ukaangalie kile ambacho Alikiba amekiimba ndani ya ngoma hiyo. So niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie we binafsi ngoma hii ya Jah Jah kutoka kwa mtu mzima Tommy aliyomshirikisha Alikiba, kwa upande wako wewe unaionaje? Je, ni ngoma kali kama DC wa Insta alivyotuhakikishia kupitia akaunti yake ya Insta, sehemu ya Insta story yake, ama ni ngoma ya kawaida? Na kitu kingine ambacho hujui ni kwamba albamu ya mtu mzima Tommy tayari imekamilika na muda wote itaanza kuingia sokoni, na hii ndo moja ngoma mojawapo inayopatikana kwenye albamu hiyo ambayo very soon itaanza kuingia kwenye masoko ya kuuza muziki duniani, hasa kwenye zile digital platform zote za kuuza muziki duniani. Na kama nilivyokuambia before, jina langu mimi naitwa Christy Boy underscore TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, amini kule Facebook, Instagram, also Twitter, natumia jina moja tu, yani Christy Boy underscore TZ. Ebana, bye bye, see you next time.